Siku moja baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, Inspekta Jenerali David Kimaiyo alionekana kutekeleza amri ya kiongozi wa nchi. Rais Kenyatta aliweka wazi kwenye mkutano wao kwamba anaazimia kuhakikisha kila Mkenya yu salama. Visa vya wizi wa mifugo hususan maeneo haya vimepelekea vifo, na safari hii Kimaiyo alikuwa akichukua hatua na kuhakikisha kuwa vifo hivyo vinakomeshwa.
Huwezi kumwaga damu ya binadamu mwingine, na hakuna mtu ako na uwezo ya kuchukua sheria kwa mkono atoe uhai ya mtu.
Kwenye ziara yake kaunti ya Baringo, Kimaiyo alitangaza kuwa shughuli ya kusalimisha silaha maeneo hayo itaanza kabla ya mwisho mwezi huu.
Na tunapanga hiyo operation kikamilifu, sio ile operation ambaye ya kurudi. It has to be properly sustained disarmament and an operation exercise process.
Kimaiyo ambaye alizuru maeneo ya Loruk, Nginyanga na Tangulbei katika kaunti ya Baringo alisema shughuli hiyo itasimamiwa vyema ili kuhakikisha silaha haramu zilizo mikononi mwa wahalifu zinatolewa huku kesi za wizi wa mifugo zikichunguzwa.
Lakini wakikuja wakikuwa wengi tena wanakuwa kwa.
Ziara hii ya Kimaiyo inatarajiwa kuwa ujumbe wa serikali mpya wenye nia ya kusimamisha visa vya mauaji na wizi wa mifugo.